Naam, hali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Jatu Talk TV, ni matumaini yangu kwa mzima kabisa wa afya. Karibu sana na hii ni Jatu Talk TV. Zaidi cha kuendelea kukwambia usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike na comment yako tunaihitaji sana. Na kwa siku ya leo tunacho kipindi maalum kabisa, na hapa ndani baadaye nitakuja kuwa na mgeni kutokea JATU SACCOS. Nataka ufahamu ni nani niko naye, na unapolisikia neno JATU SACCOS najua kidogo lazima utakuwa na ule mshawasha kutaka kufahamu kunani JATU SACCOS, si ndio? Basi utakuwa na mimi nahodha wako Shamsa binti Hussein, lakini nyuma ya kamera kasimama Kelvin De Bruno, lakini kwa usaidizi wa Josia Daniel. Tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea moja kwa moja tutaanza swala letu katika kipindi hiki maalum kabisa cha kuelekea miaka 5 ya JATU PLC. Naam, mara baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea tena mtazamaji wa Jatu Talk TV. Kama ulikuwa mbali basi sogea karibu tuweze kuendelea. Na kama nilivyokujuza awali bwana, ni kipindi maalum. Kama ni kipindi maalum lazima utafahamu mambo mengi sana ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Na leo kama nilivyokujuza awali, nao ugeni mzito sana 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 sana. Mama, habari ya kwako?
Salama za kwenu.
Heshima yako kwanza.
Asante.
Aha, tujuze habari ya JATU SACCOS huko.
Mahaba. JATU SACCOS ni moto, tunakimbizana.
Moto unawaka namna hii.
Moto unapaa namna hii.
Miaka 5 ile inanukia nukia pilau kama naliona hivi limeandaliwa vizuri.
Yaani namuonea tu huruma yule mtu ambaye hajawahi kujiunga na JATU SACCOS. Kosa vinono, kosa vitamu.
Asante. Mambo hayo kutoka JATU SACCOS, na ingekuwa ni vizuri zaidi mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi angepata kufahamu huyu ambaye anamuona sasa hivi kwenye taswira ya macho yake ni nani na JATU SACCOS anahusika kwa namna gani.
Majina yangu ni Esther Philemon Kiuya, ni meneja wa JATU SACCOS.
Nipo na meneja kutoka ndani ya JATU SACCOS siku ya leo. Sasa jiulize, ile masuala ya mikopo mikopo imekusumbua sumbua nini? Niko na mwenyewe muhusika, na hilo swali lazima niwaulizie, maana ndo swali kidogo ambalo linawatatiza sana. Nitapataje mkopo wa kilimo usiokuwa na riba? Ninaye moja kwa moja. Turejee JATU SACCOS kule. Kwanza ningependa kufahamu JATU SACCOS kwa yule mtu wa kwanza ambaye anatazama sasa hivi na anapenda kuifahamu JATU SACCOS ni nini hasa?
JATU SACCOS ni chama
Ndio.
cha akiba na mikopo. Kwa hiyo ni chama cha ushirika. Ushirika kuna vyama vingi, vingine vya kilimo na vitu vingine, lakini Jatu kama SACCOS ni SACCOS ambayo ni chama cha ushirika cha pamoja ambacho lengo lake kubwa ni kuweka akiba na kukopeshana.
Ndio. Ndio.
Na hiki ni chama ambacho kinatokana na wanachama wa kampuni ya JATU SACCOS. Unajua ili SACCOS itengenezwe au ianzishwe lazima kuwepo kuna kitu kinaitwa fungamano la pamoja.
Ndio.
Hawa ni wakina nani wakaunda hiki chama.
Ndio.
Kwa hiyo chama chetu cha JATU SACCOS ni chama cha kuweka akiba na kukopa cha wanachama wa JATU PLC. Na maana hapa tunajumuisha wafanyakazi wa JATU PLC na wanachama wa JATU PLC.
Ndio. Ningependa kufahamu hapo hapo kupitia JATU SACCOS, wazo la mpaka kuanzishwa JATU SACCOS lilitokea wapi na ilikuwaje?
Sawa. Wakati JATU PLC inaanzishwa mwaka 2016, miongoni mwa vitu ambavyo naenda kuvifanya ilikuwa ni kilimo.
Ndio. Naam.
Sasa katika kwenda kwenye mambo ya kilimo, ikawepo changamoto ni mtaji. Kama ambavyo wakulima wengine wanalima, changamoto ya mtaji ni miongoni mwa changamoto pamoja na soko na kingine vitu vingine, lakini mtaji pia ni changamoto kwao. Unakuta watu wanafanya vitu either kwa kutumia yani kimradi alime, afu mwisho wa siku anapata matokeo ambayo sio mazuri.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto ya mtaji, kwa sababu sisi pia tunataka tulime kisasa, lazima tuwe na mtaji wa kutosha ili tuende huko shamba.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuwaza tunaongezaje mtaji, tunafanyeje?
Naam.
Likaja ili pamoja na mawazo mengi ambayo kila mtu alitoa, lakini likaja wazo la kuanzisha SACCOS. Akasema tukiwa na SACCOS kwa dhumuni. Kwa hiyo dhumuni letu la kwanza ni kupata mitaji katika kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo SACCOS yetu mwanzo ilikuwa ni hicho.
Basi tukaanza mchakato wa kuanza kutafuta namna na vigezo, kusearch SACCOS nataka nini na vitu vingine.
Ndio.
Na hatimaye tukasajili sasa SACCOS Disemba 29, 2017.
Ndio.
Yaani tulianzishwa mwaka 2016. Kwa hiyo mpaka kufika 2017 Disemba tukawa tumesajili SACCOS.
Ndio.
Kwa hiyo tunapishana mwaka mmoja. Hapo unaweza ukaona changamoto tuliyopata ndani ya mwaka huu hapa. Basi mpaka Disemba tukawa tumefanikiwa.
Sasa katika swala hilo la mtaji sasa ule wa kuanzia SACCOS, sasa ni kwa namna gani hapo mlimaintain mpaka mkaja mkaamua kwamba sasa kwa sababu ya wanachama kupata tabu ya kuanza kutafuta sehemu sijui ya kutolea ya kupatia fedha kuja kulima mpaka kukamilisha masuala yao.
Fedha.
Sasa ninyi kitu gani kikubwa sasa hapo ambacho mlikutana nacho?
Kitu kikubwa ni kufata, unajua kuna namna unatamani wewe kitu kifanye, lakini kuna namna sheria zinataka ufanye.
Ndio.
Kwa mfano, lengo letu ilikuwa ni tufanye ile watu waweke akiba haraka haraka, alafu watu wapate mtaji wa kukopeshwa. Lakini ukiangalia kwenye SACCOS inabidi pesa ziingie, zizunguke, zifanye kazi, alafu mwisho wa siku zizalishe ziweze kukopesha mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ikapata changamoto kidogo hapo kwenye kufika, kwa sababu pia tulikuwa tunakimbizana na muda. Kwa hiyo unataka SACCOS ianzishe, tukimbizane na kumbuka tulikuwa tunalima kipindi hicho cha msimu kabla ya kuanza hii, lengo letu ni kulima kilimo cha umwagiliaji, lakini msimu sasa unakupita.
Ndio.
Kumbuka Disemba ndo tukapata usajili. Sasa huku mwisho tunaanzaje kuweka?
Naam.
Kwa hiyo ikabidi wanachama tuanze, jamani tuanzeni. Mpaka tutakapofika kwenye wakati tunasajili, sio kwamba ndo tuanzie hapo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo huku nyuma tukawa tumeanza, japo mchakato wa usajili unaendelea, wanachama wanaendelea kukutana na kufanya vikao na nini mpaka siku tukanani. Kwa hiyo ilikuwa changamoto, unataka yani kuna namna ile una speed unataka kumove nayo, lakini kidogo sasa kunabidi hizo.
Unabanwa na sheria.
Yes. Ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku haikuwa na nili sana, lakini unakuta kuna wengine wanachoka. Unajua kuna mtu unamkabidhi mtu, mwanzoni tulikabidhi wanachama kwamba bwana naomba muende na hii tusajili SACCOS yetu.
Ndio.
Lakini unakuta mtu akikutana na vikwazo kama hivyo muda mrefu, unaenda unarudishwa, badilisha hichi, fanya hichi. Kwa hiyo unakuta wengine anachoka, anarudi nyuma, anakata tamaa.
Anachoka, anakata tamaa mapema.
Kwa hiyo ilikuwa hiyo. Kwa hiyo inabidi achukue mwingine akabe nafasi. Okay, ikatokea sasa kabidi sasa watendaji wengine ikasema pamoja na jukumu lingine lakini hembu hii tulivalie njuga twende.
Ndio.
Kwa hiyo tukapata changamoto hizo. Yeah.
Sasa wakati mmeanza, jumla ya wale wanachama ambao mmetoka nao mwanzo kabisa, kama una kumbukumbu nzuri, ni wanachama wangapi ambao ukiwaona kabisa hawa wa nyuma ni watu ambao walijikaza sana, yani walifanya subra sana mpaka kuinyanyua Jatu SACCOS kuwepo sasa hivi?
Jatu SACCOS. Yes, hawazidi wanachama 50 ambao walijikaza sasa wakasema hebu tunaenda twende nalo.
Twende nalo hili jambo.
Lakini active unajua kuna walikuwa na 50 lakini kuna wale active kama 20.
Lazima kwenye mkondo, nasema mkondo wa mamba bwana, kuna viumbe vingine havikosekani.
Ehe. Vingine vipo vinachomoza. Hao ndo wakawa wamepambana sasa, yani tuka move tukaenda.
Sasa jambo moja linanichanganya sana kutoka Jatu SACCOS. Sasa ni kwa namna gani Jatu SACCOS inalandana na JATU PLC?
Kama nilivyosema mwanzo, kilichotufanya tuanzishe SACCOS ilikuwa ni changamoto ya kilimo.
Ndio.
Hiki kilimo kinafanywa na kampuni ya JATU PLC.
Naam.
Kwa hiyo tukasema tutafuta sehemu salama ambayo tukawa safe kutunza pesa za watu, ni kama hiyo taasisi ya SACCOS.
Ndio.
Kwa hiyo JATU PLC, yani bila JATU PLC hakuna Jatu SACCOS. Yani ukiona leo JATU PLC haipo, ina maana Jatu SACCOS haipo.
Kwa maana gani ama kwa mantiki gani inakuwa hivyo?
Tumesema fungamano la pamoja. Watu wakianzisha SACCOS kuna kitu nyuma. Kwa nini hiki SACCOS kimeanzishwa?
Ambacho kinawasukuma.
Hata kama itaendelea kuwepo lakini sio kwa Jatu tena SACCOS. Kwa hiyo kama tulisema wanachama wa JATU PLC ndio wanachama wa Jatu SACCOS.
Ndio.
Kwa hiyo kama JATU PLC haipo, JATU PLC ina maana wanachama hawapo.
Kwa hiyo na wanachama.
Automatic ule mfungamano pamoja umekosekana, haupo, Jatu SACCOS haipo.
Sasa nataka nifahamu kutokea Jatu SACCOS mpaka sasa hivi mna mikopo ya aina ngapi?
Okay. Mwanzoni tulikuwa tuna mikopo ya kilimo. Unajua mwanzo wazo ilikuwa tunataka tu watu wapate mikopo walime.
Walime.
Ilikuwa ni kupata mtaji. Lakini tulivyoendelea kwenda mbele, Unakuta kuna mtu anataka analima yes, lakini kuna shughuli zake binafsi anafanya. Na pia SACCOS pia ni chama cha akiba na kuweka na kukopa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo ikabidi tuendelee kufungua mikopo mingine. Tuna mkopo wa dharura, ambao huu mkopo wa dharura ni tunatambua kwamba tuna dharura kama binadamu.
Mkopo wa dharura. Ndio.
Kuna muda umepata, umeumwa, umepigwa simu, umefiwa, fasta ukimbie.
Ndio.
Kuna mtoto amerudishwa shule ghafla na hela ikarudishwa. Kwa hiyo tuna mkopo wa dharura ambao lengo letu ili mtu apate ndani ya masaa 24. Kwa hiyo huo ni mkopo kwa majanga, mwanachama asipate. Ndio maana nasema mnakosa vitamu kama hujajiunga na JATU SACCOS.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi bwana upate shida hapa alafu mkimbilie bwana Kevi, Kevi naomba hapo 50,000 ya fasta fasta, ni shughuli.
Na hata hivyo.
Hana, lakini kama wewe ni mwanachama hata kama anayo kukupa sio rahisi.
Ndio.
Mambo tunaongea na mambo ya uchumi na vitu vingine, mambo yamekuwa mengi.
Naam.
Lakini kama umejiunga na JATU SACCOS na unaweka akiba mara kwa mara, yani kila mwezi, wewe ni mwanachama hai, tunatambua unaweza ukapata dharura. Kwa hiyo ndani ya masaa 24, kichelewa siku 3, tunapata mkopo wako wa dharura, unaenda kufanya shughuli zako, utarudisha kwa mwezi, na kwa riba zetu ni nafuu, ni 10% tu, na mpaka mwisho ni miezi 3 unaweza kurudisha hiyo dharura.
Hapo katika mkopo wa dharura, mpaka uwe mwanachama halisi wa ndani zaidi, ama inawezekana tu labda nimekuja leo, kesho nikahitaji mkopo wa dharura?
Hapana. Mkopo hili upate mkopo wa aina yoyote, achana tu na wa dharura.
Ndio.
Ili upate huduma ya JATU SACCOS lazima uwe mwanachama hai.
Aha.
Mwanachama hai ni mwanachama yule ambaye ana kwanza amejiunga, ametimiza vigezo, ana hisa ndani ya chama. Tuna hisa pia, PLC mna hisa, lakini pia na SACCOS tuna hisa ambazo zipo.
Aha. Hapo sasa kwa ufafanuzi hapo tungehitaji kupata kidogo masuala ya hisa na vigezo kiujumla, ili mtu ambaye anatutazama sasa hivi asiwe mtu wa kujiuliza sasa itakuwaje hapo.
Okay, sawa. Hisa ni mtaji.
Ndio.
Yes, sisi kwa SACCOS tunaita mtaji tete.
Ndio.
Yeah. Kila mwanachama ambaye amejiunga na SACCOS, kiingilio ni shilingi 50,000. Niingilia.
50,000 kiingilio.
Yes. Ukishajiunga utapata package yako ambayo itakuwa unapata katiba, miutasari ya mikutano mikuu ya chama tangu kianze, utapewa ili tu uone dira tumetoka hapa.
Ndio. Ndio.
Unaniuliza ukiwa mwanachama utakuwa tunategemea tukikupa muhtasari utakuwa unasoma, una okay, kumbe imetoka hapa.
Unafahamu.
Yes, tumetoka hapa tuko hapa.
Ndio.
Lakini pia utapewa t-shirt ya chama kwenye hiyo, kwenye 50,000 hiyo.
Ndio. Kwenye 50,000 hiyo.
Ukishalipia 50,000 nakupa hizo package. Kwa hiyo utapata katiba. Lengo ni ujue chama kina katiba, mwongozo wa katiba. Maana katiba ni ndo njia, dira inatuongoza. Alafu ukipata na hiyo sare t-shirt, tuna mikutano yetu tunatamani wanachama wetu waje wamevaa sare zetu.
Ndio.
Utapewa kwenye hiyo package. Though ukipenda pia kuongeza unaweza pia sasa hiyo ukiongeza una maana unalipia.
Ni wewe tu mwenyewe.
Lakini kwenye package ya 50,000 utapata hivyo nilivyovitaja: katiba, muhtasari wa chama na t-shirt.
Naam. Ha?
Lakini tumesema hisa ni mtaji tete wa chama. Kwa hiyo kwenye katiba yetu inatuongoza kwamba kila mwanachama aliyejiunga na SACCOS lazima awe na hisa za lazima 50.
Hisa 50.
Hisa moja ni shilingi 2,500 kwa sasa. Kwa hiyo hisa 50 ni shilingi 125,000.
2,500.
Lakini na hizi hisa unapojiunga sio lazima uzilipe hapo hapo.
Ndio.
Tunakupa muda wa miezi 12. Unaweza ukawa unatoa kidogo kidogo, lakini mpaka unapomaliza mwaka uwe tayari umekamilisha hizi hisa zako za lazima. Japo sasa ukitaka kukopa lazima pia tuangalie na kigezo, je, umemaliza hisa? Unazo? Hivyo. Kwa hiyo kama unataka kukopa kabla ya hiyo miezi 12 it's okay, lakini pia unaweza ukalipa kwa mara moja ni sawa. Lakini tuna hisa zingine, sema hisa za hiari.
Ala, kuna hisa ambazo zinakuwa ni za lazima ambayo hisa moja inakuwa ni 2,500, lakini pia kuna hisa za hiari mwenyewe tu ukijisikia.
Mwenyewe tu sasa ehe, kwa sababu na pia tunatoa wito sana kwa wanachama.
Aha.
Kuna wengi wakishaweka hizo za lazima basi anazijisahau, lakini hisa ni uwekezaji. Nadhani huku pia tunaweza mkaiongelea vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanachama waendelee kuweka hisa za hiari.
Sana sana sana.
Hisa za hiari ndio hisa zitakuza chama.
Ndio.
Mikopo itakuwa mingi, tutazalisha na chama tutapata faida nyingi na wanahisa watapata faida.
Ala.
Kwa hiyo hisa za hiari bei ni hiyo 2,500.
Lakini wewe mwenyewe sasa ndio hizi ni lazima ninunue 50, lakini naweza niongeze kadri ninavyoweza.
Ya uwezo wako mwenyewe, jinsi ambavyo utakuwa umejaliwa katika mfuko wako.
Ila sasa hisa hizi zisizidi 25% za hisa zote za chama.
Ndio. Ala.
Vigezo kingine ni kwamba angalau huwe unaweka akiba kila mwezi na angalau ndani ya miezi 3.
Na kwenye akiba ambayo mtu anahitajika kuweka, labda inahitajika kuweka kwa shilingi ngapi kwenye akiba?
Kila mwezi. Kiwango cha chini ni shilingi 10,000 kwa mwezi.
Ala, 10,000. Kwa hiyo anaweza kaweka vile ambavyo yeye kajaliwa.
Yes. Vile anavyoweza. Kwa hiyo anaweza kaweka kinavyoweza, lakini angalau basi mwezi usipite ameweka shilingi 10,000. Huyu tunamuita mwanachama hai.
Ndio.
Yes, hii ni akiba ya mwezi. Lakini pia anatakiwa hawe amedumu ndani ya chama sio chini ya miezi 3. Kwa hiyo ni miezi 3 ni angalau basi, hujakaa sana basi angalau miezi 3 na kuendelea.
Ndio. Kwa mfano, nimemaliza vigezo vyote vile ambavyo nahitajika kuvifanya nikiwa JATU SACCOS. Si ndio nimemaliza. Kabla sijamaliza mwezi ama niko mwezi labda na wiki 2 hivi, nikapata kidogo dharura. Mkija kuniangalia kama mwanachama pale, naweza nikapata ule mkopo ama bado nitafungwa fungwa tena?
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini tunawapenda wanachama wetu, pia tutaangalia na uzito na umuhimu.
Ndio.
Na maana hiyo itakuja kujadiliwa sasa kwa uongozi au na wanachama.
Ala. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Jatu Talk TV. Kama ulikuwa mbali, basi ndo wasaa wako mzuri kabisa kusogea karibu na kuendelea kusikiliza madini ambayo yanatoka kule ndani ya JATU SACCOS. Ukiwa mwanachama wa JATU PLC, ukiwa unahitaji mikopo, lazima uelekee kule JATU SACCOS. Wao ndio wataweza moja kwa moja kukusaidia kuipata ile mikopo ambayo unasikia sasa hivi, kama alivyozungumza madam hapa kuhusiana na mkopo wa dharura, lakini mkopo wa maendeleo ndipo ambapo sisi tuliishia. Tunaendelea madam pale tulipoishia. Tumeishia katika mkopo wa maendeleo kwamba ukiachana na mkopo wa dharura unaweza kuja moja kwa moja kutokana na akiba yako ile ambayo umeiweka ukaikopa mara tatu yake na ukaweza kujiendeleza katika vile vitu ambavyo unavihitaji.
Ndio. Na riba ni 10% tu.
Riba ni 10% katika kila mkopo au mkopo huo tu.
Yeah. Kila mikopo hiyo ya huu wa dharura na huu wa maendeleo.
Ndio.
Kwa hiyo kama umekopa 100,000 ina maana utarudisha 100,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo mikopo yetu ni rahisi.
Hatari. Kwa nini uteseke kati JATU SACCOS ipo jamani?
Hapo sasa.
Yaani unakopa 100,000 unarejesha 110,000. Hongereni sana bwana watu wa JATU SACCOS.
Asante na karibu.
Mnatuinua. Mnatuinua kwa kweli wa maskini ambao hali zetu ni hohehahe. Tusalie hapo katika mkopo wa maendeleo. Kwa mfano, pale katika mkopo wa dharura ambapo umepazungumzia, tukija kurejea, labda mimi nikija kuangalia akiba yangu nilionayo inanifaa, lakini mimi mkopo ambao naohitaji sihitaji mkopo wa maendeleo, nahitaji mkopo wa dharura kupitia ile hela yangu ambayo iko pale. Sasa nikija kwa njia ya dharura, aliyekuwa anahitaji mkopo wa maendeleo, huwa kuna sheria yoyote ambayo iko hapo labda kupata kufahamu huyu ni kweli ana dharura ama huyu kuna namna nyingine ya mkopo huu anaohitaji?
Mikopo, tuna maafisa mikopo. Kwa hiyo unapokuja pale tuna fomu unajaza, lakini kwenye dharura ni rahisi kidogo kwa sababu tunatambua ipo dharura na hatuhitaji kufuatilia ile sana mtu ana dharura hii.
Ndio. Naam. Ala.
Lakini of course tutajua. Usidhani tutajua tu.
Mtajua tu.
Hatutaki kutoa siri za kambi.
Nasikia lakini.
Unanichimba nitoe siri za kuna vitu vya ndani, lakini jua kuna mkopo wa dharura, ila tutajua tuna dharura au umetuingiza shaka.
Ndio. Kwa hiyo janja janja hakuna JATU SACCOS.
Hakuna janja, tuko vizuri.
Ala, tuendelee sasa na mikopo mingine ambayo imesalia. Kuna mikopo tena ya namna gani kutoka JATU SACCOS?
Okay, mkopo wetu wa tatu ndio huo mkopo ambao ndo awali chama kilianzishwa kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Ni huo mkopo wa kilimo.
Ewa.
Yes.
Aha.
Mkopo huu wa kilimo ni kwa wale wana kilimo wanaolima na kampuni ya Jatu, na sio tu mkulima yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo kama mkulima yote ambaye anasumbuka kwanza huko na kilimo na mtaji na nini, haje alime na JATU PLC.
Ndio.
Alafu sisi JATU SACCOS tutamkopesha.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hapo kama ukiwa mkulima yani, lakini haulimi ndani ya JATU PLC, ukifika kule moja kwa moja itakupasa uweze kuingia moja kwa moja katika kilimo ambacho kinafanyika ndani ya JATU PLC.
Ndio.
Okay.
Na kwa hiyo tutakopesha pia mara tatu ya akiba yako.
Ndio.
Na hizi tunatoaga ratiba za kilimo kutokana sasa na sababu JATU PLC wanatoa ratiba za kilimo na mtaji ambao unatakiwa kulima kwenye zao husika. Kwa wanatupotea JATU SACCOS, sisi tunapeleka kwa wanachama wetu kwamba labda mahindi, mpunga, maharage kiasi cha kilimo chake ni hichi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawagawanisha wanachama wetu angalau kila mwezi basi huo unaweka kiasi fulani ili inapofika kwenye muda wa msimu tayari huo umekamilisha akiba yako.
Fulani.
Kama kwa mfano sasa hivi msimu wa mazao haya matatu, mahindi, ngano na mpunga.
Mahindi, ngano na
Yes, imeisha huo mwezi wa 9. Kwa hiyo tunakupa pia hiyo nanili ya kutoa, tunafunga na sisi kule kwamba sasa hivi tumefunga kupokea akiba za mazao haya kwa msimu wa mwaka 2021.
Ndio.
Tunaenda kwenye zao lingine. Sasa hivi tuko kwenye mazao, tunapokea akiba za zao la alizeti na maharage ambao pia Disemba mwisho kufunga, mwisho kupokea akiba.
Ndio, ndo kufunga mwisho. Kana kwamba kama haujaweka akiba kule ya kilimo ama katika ile 1/3 ya asilimia zile hauwezi kulima.
Hauwezi kulima unless ulime cash, lakini kwa JATU SACCOS tunakupa huo muda. Ndio maana nimesema unatakiwa uwe una tabia ya kuweka akiba.
Ndio. Naam.
Hatumaanishi ndani ya miezi mitatu hiyo umekodi shamba ndo hapo hapo hiyo miezi mitatu umekupa angalau basi miezi mitatu huo umemaliza akiba yako.
Ndio.
Lakini ukijijengea tabia ya kuwa unaweka akiba kila siku, ina maana hata msimu wa kilimo ukifika hiyo miezi mitatu haikupi tena shida.
Naam.
Kwa mimi tangia Januari naanza kuweka akiba zangu kidogo kidogo, kidogo kidogo. Inapofika kwenye msimu mwezi Disemba bwana, sasa hivi mwezi wa 10 inakuwa imekuja, haijaja ghafla, kwa sababu wewe ni mwanachama hai, umejenga tabia ya kuweka akiba, haikusumbui.
Naam.
Lakini sisi JATU PLC tunapotoa ile akiba tutakupa bana, okay sawa, una tabia ya kuweka akiba kwa nani, lakini basi angalau hii miezi mitatu ukamilishe akiba yako ya zao fulani umalize.
Ndio. Kuna swali nilishawahi kukutana nalo, mtu aliniuliza kuhusiana na masuala ya mikopo hivi hivi. Tena sana sana mkopo wa kilimo. Kulingana na hapa kidogo inabidi niweke sawa, kulingana na dini. Aliniuliza hivi, mimi nataka kulima, sihitaji masuala ya kuweka akiba, sihitaji, mimi vyote vigezo nitatimiza, lakini masuala ya kupata mkopo sitaki. Naweza kupeleka cash, yani niambiwe labda ukihitaji kulima zao la maharage weka 600,000, nikaiweka pale pap, nikaweza kulima pasina shaka yoyote. Hiyo ikoje?
Unaweza, ina maana wewe una zero mkopo.
Kabisa.
Lakini ni watoe tu hofu.
Naam.
Kuna watu wanalima kesh.
Ndio.
Lakini usiogope kulima SACCOS kwa sababu ya kigezo cha riba. Nafikiri watu wa dini unamaanisha watu wanaogopa riba ile ya dini zinakataza hapo.
Naam.
Kuna watu wameshika hicho. Kwa hiyo JATU SACCOS na mkopo wa kilimo hauna riba. Kwa hiyo mtu usiogope kulima kuja kuweka akiba, kwa sababu hebu ufikiri utalima ekari moja kwa kutoa shilingi 800,000.
Raha iliyoje.
Lakini kumbe hii 800,000 kama ungepitia SACCOS ungelima ekari 3. Tuseme ekari moja kulima si ni 800,000.
Ndio.
Sasa JATU SACCOS tunakupa sisi, tunakwambia wewe toa 1 ya 3, sisi tunakupa 2 ya 3.
Ndio.
Ina maana 2 ya 3 ya 800,000 ni shilingi ngapi? 200,000. Kwa hiyo badala ya kutoa 800,000 ulime ekari moja, unatoa 800,000 unalima ekari 3.
Ndio.
Kwa hiyo anyway ni janja, lakini akili mtu unaweza tu kaamua ukapima mwenyewe kwamba kwa nini nilime cash na kati JATU SACCOS ipo.
Hapo madam. Hapo madam, hapo ningeomba uparudie tena kwa vizuri zaidi, maana hapo inawezekana ikawa ni habari njema. Unajua kuna mwingine ndo anafunguka sasa hivi macho, hakuwahi labda kusikia ama yupo ni mwanachama lakini ili hajawahi kulifahamu. Kwa hiyo hapo madam, funguka tena.
Okay. Nirudie tena. Yaani kwa hesabu tu za haraka haraka.
Ndio.
Sisi JATU SACCOS tunakusaidia unaweka 1 ya 3.
Ndio.
Alafu sisi tunakuongeza 2 ya 3 ili ulime ekari yako moja.
Naam.
Kwa hiyo kwa yule ambaye labda alikuwa anaogopa kulima eti kuweka SACCOS sababu ya riba na nini na nini, tunamtoa hofu kwanza. Namba 1, hatuna riba kabisa kwenye mkopo wa kilimo. Hakuna riba, tujaweka riba.
Kwa hiyo utakopeshwa na utakuja kurudisha baada ya mavuno ile pesa yako ile ile ambayo tumekupa. Kama tumekupa 600,000, tumekupa 600,000, utarudisha 600,000 bila chochote juu yake. Hilo ni moja, tukutoe hofu. Lakini la pili, tuwape tu maarifa.
Maarifa
Watu wengi huko kwetu sisi Wakristo tunasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa.
Maarifa. Kwa hiyo tunakupa ni ushauri. Badala ya kutoa 800,000 nilime ekari moja, kwa nini usitoe 200,000 800,000 hiyo ukalima ekari 3? Kwa sababu unachotaka sisi lengo letu la SACCOS tunakushauri, na lengo letu ni mtu akue kiuchumi.
No.
Kwa hiyo labda 100,000 angepata milioni 1. Lakini kwa kulima kwa ile ile pesa ambayo ameweka alimie ekari moja, alikuwa na uwezo wa kuiweka akalima ekari 3 akapata milioni 3.
Ndio.
Faida.
Jambo hilo la kuchukua kwa wewe mwanachama ama wewe ambao unahitaji sana kuwa mwanachama wa JATU PLC, hii ni mojawapo ya mbinu ambayo itakusaidia kukuinua kwenye swala zima la kipato. Unajua bwana, kitu ambacho naendelea kujifunza ni kwamba unapoendelea kusikiliza zaidi ndipo ambapo unaendelea kufunguka zaidi. Inawezekana mtu ukawa umesikia lakini hukutilia maanani, lakini pia leo unapata tena kulisikiliza jambo vizuri kabisa kutokea JATU SACCOS na likaweza kukufunua ubongo wako, ukajikuta ni mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika na fursa hii kutokea ndani ya JATU SACCOS. Mkopo wa kilimo usiokuwa na riba yoyote, yani wewe unalima, baada ya kulima katika ile faida unarudishia mkopo wao ambao walikugaia wewe kwa ajili ya kufanikisha lengo lako la kilimo. Sawa. Kuna mkopo mwingine?
Kwa sasa tuna hiyo mikopo mitatu, lakini soon tutawaletea pia bidhaa nyingine sokoni.
Ndio. La.
Unajua JATU SACCOS kama ambavyo JATU PLC mnauza bidhaa za chakula, na sisi tunauza hela.
Ndio.
Tunafanya biashara ya pesa. Yaani product yetu sisi ni mikopo, ni pesa.
Ni pesa. Pesa, maua, tunaita maua kwa sababu bila pesa huwezi kufanya lingine lolote.
Yes.
Sasa ningependa kufahamu ndani ya JATU SACCOS, ukiachana na mikopo ambayo mnaifanya, kuna huduma nyingine zozote ambazo mnafanya?
Tunafanya. Pia tuna huduma ya bima ya afya.
Bima ya afya.
Yes, bima ya afya tumekuwa tukitoa bima za afya kupitia kwenye makampuni ya bima ya afya.
Ndio.
Kwa hiyo tunaingia nao, kuna makampuni ambayo yanatoa bima ya afya kwa watu ambao wako kwenye vikundi.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanya kazi na bima ya afya kupitia kampuni ya Strategis kwa sasa, though tutaleta tena wengine, mtu atakuwa anaweza kuchagua anaenda kwenye kampuni ipi, ambayo kwa sasa hiyo utalipa tu 250,000. Na 50,000, yes.
250,000.
Hiyo 20,000 itakuwa kwa ajili ya ofisi ya kufuatilia, 200,000 sasa tunalipia, ambayo itaweza kukava wewe mwanachama na tunasema na mwenza wako na watoto wawili.
Yaani kama ni mke na mumeo, kama ni mume na mkeo,
Yes, kina mume. Ehe. Alafu na watoto wawili.
wawili. Kwa hiyo mnakuwa wanne.
Yes, wanne.
Ndio.
Lakini pia kama unaweza kuongeza, utamlipia kila anayeongezeka shilingi 80,000, yani kila anayeongezeka mtoto sasa labda kama watoto watano una shilingi 80,000
Ndio. Unaongeza pale 80,000. Na hiyo 250,000 ni kwa mwaka mzima.
kwa mwaka mzima.
Katika huduma hizo, huduma.
Katika kwa hiyo tuna huduma ya bima ya afya jamani, tunawakaribisha pia wanachama muje kwenye huduma, na lengo letu ni kama hivyo tunasema, mtu unajua bwana anasema adui pia wa maendeleo bwana ni maradhi.
Ndio. Ni kweli, ukipatwa na maradhi huwezi kufanya chochote.
Kwa hiyo sasa kama JATU SACCOS tukaona pia hebu tutafute namna ambavyo mtu anakuwa safe, yani anaweza akawa bima ya afya inakuondoa stress wakati mwingine umepata umeugua ghafla, una kitu mfukoni, inakusaidia.
Naam. Inakusaidia. Ningependa kufahamu katika yote hayo ambayo tumepata kuzungumza, ni mafanikio gani makubwa mlionayo mpaka sasa JATU SACCOS? Yaani mnajivunia bwana, sisi JATU SACCOS mafanikio haya kwa kweli haya ndiyo makubwa kuliko.
Kwanza tuna mafanikio yetu, tunaenda kwenye dira.
Ndio.
Vision yetu tulikuwa ni nini? Hapo ndo tunasema sasa tumefanikiwa, kwa sababu unajua unapopanga bwana nataka nifanye kitu fulani alafu kabla hujafikia huko ina maana hujafanikiwa. Kwa kweli tumefanikiwa. Lengo letu sisi ni kuinua watu kiuchumi.
Ndio.
Watu wainuke, wapate kipato. Kwa hiyo kama watu wamepata kipato ina maana sisi tumepiga maendeleo, tumefikia malengo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuna watu ambao wamelima, wamepata mikopo ya kilimo na watu wamepata millions of money.
Ndio. Naam, watu wametajirika.
Watu wametajirika.
Aha.
Kwa sisi tukiona kuna mtu ametajirika, Hata asipo appreciate, lakini sisi kwetu tunajua kabisa okay, huyu tulimsaidia, tulimpa mkopo, aliweka milioni kadhaa akalima, lakini leo amepata milioni 100, milioni 50.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Kuna watu wamenunua nyumba kupitia mikopo ambao wamelima labda wakapata faida ya Jatu SACCOS.
Ya Jatu SACCOS.
Yes, kuna watu wamepata magari, kuna watu wameanzisha makampuni kupitia mikopo ya kilimo inayotoka Jatu SACCOS.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio yetu makubwa sana.
Ndio.
Yes, lakini pia kwenye mikopo ya maendeleo watu wanaendelea kujivuta kidogo, lakini pia tunashukuru sasa hivi imeendelea kwa push. Kuna watu pia wanaendeleza makampuni na biashara zao kupitia mikopo yetu.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante. Na mafanikio yetu sisi makubwa ni kwenye kuongezeka kwa wanachama. Yanatokea na yani the more wanachama wanaongezeka kupitia wana SACCOS, sisi mafanikio yetu yanaanzia hapo, kupata wateja wengi.
Naam.
Kwa hiyo kadri watu
Kwa hiyo hapo hapo wanachama wamezidi kuwa wengi mpaka sasa, yani kwa mahesabu ya haraka haraka, mpaka sasa Jatu SACCOS ina wanachama wangapi?
yes. Yani ongezeko limekuwa kwa kasi kubwa sana. Mpaka mwisho wa mwaka 2000 mwishoni Disemba tulikuwa tuna wanachama 3,000 na zaidi.
3,000 na
Na zaidi. Na maana kutoka mwaka wa pili, yani karibia, yani wanachama wanaongezeka kwa zaidi ya 76% kila mwaka. Kwa hiyo hilo ni ongezeko sisi kubwa na ni fanikio letu kubwa. Kwa kuongezeka kwa wanachama ndio kuongezeka kwa mafanikio ya watu wengine na SACCOS inakuwa kwa ujumla.
Ni kweli.
Kwa tumefanikiwa pia kupata leseni ya biashara. Kwa hiyo pia tunaendelea kwenye mchakato ili tuende kupanua matawi yetu na kukua.
Hongereni. La, huko nitaja huko.
Kwa sasa hivi tunakuwa hivi. Unajua kuna kukua hivi.
Mnakuwa kuna kukua kwa namna hii, lakini kuna kukua hivi.
Hivi afu kuna kukua hivi.
La, kuna kukua hivi alafu kuna kukua hivi.
Afu kuna kukua hivi.
Kwa hiyo kuna kukua kwa kusambaa na kuna kukua kwa kurefuka na kwa kupanda.
Kwa kupanda. Kupanda ngazi juu, yes.
Kwa hiyo Jatu SACCOS inatanua namna hii, lakini wakati huo ikiwa inatanua namna hii inaendeleza kupanda juu kwa kupanda kwa ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Tunataka tupanda juu.
Tunaelekea katika miaka 5 ya Jatu PLC. Ninyi kama Jatu SACCOS mnajivunia kitu gani kutoka ndani ya Jatu PLC kwa kuvuka yale matarajio yao ambao wao walikuwa nayo?
Oh, Jatu PLC.
Jatu PLC hapo pazuri sana.
Tunajivunia sana kuwepo kwa Jatu PLC kwa sababu unajua Jatu PLC ni mama wa SACCOS.
Naam. Naam. Mama.
Mama, unajua tukishasema mama hapo una sifa nyingi sasa za kuupa mama.
Naam. Sana sana.
Mama ametulea sana. Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuilipa Jatu PLC. Jatu PLC imetupa jina. Tunaita sio SACCOS tu, ni Jatu SACCOS. Kwa Jatu PLC imetupa jina Jatu SACCOS.
Naam.
Tunajulikana sasa sisi sasa mjini kwa sababu ya jina la Jatu.
Naam.
Unajua kuna watu wengine hata wanafanya confusion.
Ndio.
Akifika Jatu PLC, Jatu SACCOS haelewi ni wapi ni wapi. Kwa hiyo Jatu PLC imetupa jina mjini.
Naam.
Lakini pia Jatu PLC imetusaidia vitu vingi sana. Wakati tunaanza SACCOS tulikuwa tuna mtaji, tulikuwa tuna ofisi, tulikuwa hatuwezi kulipia makochi, hatuwezi kufanya chochote, hata kulipa watendaji.
Ndio.
Lakini Jatu PLC imetumika kwenye ofisi. Nadhani tumeanza kujitegemea mwaka huu. Kwa hiyo mama huyo.
Mama huyo.
Ndio maana nikisema Jatu PLC tunajivunia. Bila Jatu PLC, Jatu SACCOS juga tunapumulia oxygen.
Ndio.
Kwa hiyo imetulea, yani imetupa ofisi, mnakuta mkifika Jatu SACCOS viti, yani almost sasa hivi tumeanza kunyanyuka, kumepambika, kumeendelea, lakini wakati tunaanza hatukuwa na chochote kwa kweli.
Ndio. Kumepambika. Naam.
Kwa hiyo tunajivunia sana kuwepo kwa Jatu PLC na tunaitakia mafanikio go Jatu PLC.
Neno lingine lolote la kuipamba Jatu PLC ni lipi hilo ambalo unaona kabisa bwana, nisipolisema hili neno kuendea upande wa Jatu PLC nitakuwa kama vile sijatenda haki kwa mama yangu ama mama ambaye ametukuza leo mpaka tuko hapo tulipo Jatu SACCOS?
Kwanza tuwezi kuacha kusema tunaipenda sana Jatu PLC.
Naam.
Tunaitakia mafanikio, ikue, ivuke mipaka ya nchi.
Ndio. Ndio.
Jatu PLC ndio habari ya mjini.
Jatu PLC ndio habari ya mjini.
Habari ya mjini.
Unachelewa nini? Wakati ndo sasa bwana. Njoo Jatu SACCOS, lakini pitia kwanza JATU PLC ndo mama ukumbuke. Sawa, miaka 5 ndo hiyo jamani, na jambo letu litafanyikia pale Morena Hotel ama ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hauhitajiki kukosa kabisa, kwa sababu mambo yatawaka namna hii, na tayari kule kushaanza kupendeza, maana nikimwangalia hata kakaangu Muna naona akashaanza kunawiri, kwa sababu kule kushaanza kuwa kutamu. Mimi ni nani sasa nisije Dodoma? Na mimi pia nakuja huko kuangalia hiyo miaka 5, nini ambacho kilifanyika kutoka ndani ya JATU PLC mpaka kufikia hapa ambapo leo tunaadhimisha ama tunafanya maadhimisho ya miaka 5 ya JATU PLC. Turejee kwako madam, ninyi kama JATU SACCOS sasa mna matarajio gani?
Ni mwanzo nilisema tumekuwa tunakuwa hivi kwa maana ya kwamba tunatanuka, tunafahamika almost mikoa yote.
Naam. Ndio.
Lakini tunafanyia kazi kutoka makao yetu makuu pale Sabasaba, viwanja vya maonyesho Sabasaba.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumekuwa hivi. Sasa tunataka kukua hivi kwa maana tunatarajia miaka ijayo tuwe benki kamili.
Ndio.
Benki. Unajua kutawanyika hivi ni matawi kujulikana hivi, unatanda.
Matawi unajulikana, unakuwa mkubwa fulani hivi, unatembea kwa kuvimba hapo kwanza.
Sasa tunataka tuje matawi ya juu.
Yaani mwanze kupanda, mwanze kutafutwa JATU SACCOS jamani, hii Jatu benki iko wapi?
Tuwe kileleni huko. Iko wapi? Kwa hiyo hilo ndo hivyo yani.
Hongereni sana.
Soon.
Soon, soon. Hiyo ni soon hiyo, tunakuja.
Soon.
Kwa hiyo kama mlikuwa mmejipanga kwamba mtaisikia tu JATU SACCOS miaka yote, basi mjue kabisa kuna jambo lingine kubwa kuliko JATU SACCOS linakuja.
Linakuja.
Ambalo sasa hili jambo nafikiri kwamba kila Mtanzania anaweza tu akakimbilia pale.
Yani hapo ni hivyo tukimbi. Yani jipange, kaeni mkao wa kula.
Kaeni mkao wa kula. Haya madam, kulingana na haya yote ambayo tumeyazungumza, labda kuna lolote ambalo unahisi tumeliacha kati ya hayo?
Nafikiri tumeongea mengi, mengi mengi.
Ndio.
Lakini kikubwa mimi nataka kuwakumbusha wanachama wa JATU SACCOS
Ndio.
kujifunza kujiwekea akiba.
Naam.
Tunapata changamoto hiyo sana, tunawapenda, lengo letu ni kuwapa mikopo na kusaidiana, lakini inafika hatua mtu haweki akiba kwa wakati. Alafu leo limetokea kweli na shida nataka kupata. Kwa wito wangu kwa wanachama wa JATU SACCOS, tujiwekee utaratibu wa kuweka akiba kila mwezi.
Ndio.
Kiwango cha chini ni shilingi 10,000 tu. Kwa hiyo angalau kila mwezi weka akiba. Kila mwezi weka akiba. Lakini jambo la pili, wanachama wa JATU SACCOS tujijengee utaratibu wa kufika kwenye vikao vya chama.
Naam. Kubwa sana hilo.
Vikao vya chama ndo vyenye maamuzi. Sisi tunafanya maamuzi kwenye mikutano mikuu.
Ndio.
Maamuzi ya JATU SACCOS yanatoka kwenye vikao.
Naam.
Unataka ujue chama changu kimetoka wapi, kinaenda wapi, kinapitia nini, kinafanya nini kwenye vikao.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni mwanachama wa JATU SACCOS alafu hauji kwenye vikao, ni hatari.
Itakuwa ni hatari. Pia utakuwa haupo, yani haupo makini, sijui niseme hivyo, kwa sababu siku zote mimi nafahamu ukiwa unahitaji kulifanya jambo basi ingia na wewe mzima mzima ili upate pia kufahamu maendeleo ambayo yatakuwepo.
Yapo.
Ama kama kuna fursa, kwa mfano labda wenzako wote walienda kwenye kikao kwa siku husika hiyo, wote wakawa wamepewa laki laki, utajilaumu kwa sababu utakuwa ni mmoja kati ya wale wengine ambao ni wazembe, hawajaweza kufika na kusikiliza kitu gani ambacho kimetokea kwa wakati ule.
Kabisa.
Mfano mzuri sana huo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa umeingia ndani ya kitu, kwa mfano JATU SACCOS, ukiwa umeingia wewe ni mwanachama, basi unaposikia kwamba kuna kikao kipo kule, ni vizuri sana ukafika kufahamu labda kuna jambo ambalo nawe pia ingekupasa ulisikilize, ili mwisho wa siku usije ukaanza tena kuuliza aliyakuwa tayari kumbe lilikuwa lishazungumzwa.
Yes, au kulalamika.
Naam.
Inakuwa sasa inakuwa haifanyi kazi tena. Unajua tulikuwa kwenye kikao tumefanya maamuzi yamepita, wewe labda lakini ungekuwepo pale ungeweza kwa ahadi labda hiyo limepita jambo kwa sababu tu wewe labda ukuwepo.
Ndio. Naam.
Utaanza kulalamika sehemu zingine na wapi, lakini napenda kuambia tu wanachama wafike kwenye vikao ili waelewe changamoto, waelewe fursa zilizopo, wajue maamuzi yanayofanyika kwenye chama.
Ala. Ndio. Lolote la
Na juma ngapi, Tarehe 30 mwezi huu tutakuwa tuna kikao.
Ndio. Tarehe 30.
Tutakuwa tuna mkutano mkuu wa chama wa JATU SACCOS. Huu ni mkutano wa 4 tangu kuanzisha mwaka 2017.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo karibuni sana wanachama wote kwenye mkutano wa tarehe 30. Mtu anzie hapo basi kubadilika.
Tarehe 30 mwanachama ambaye upo ndani ya JATU SACCOS sio kukosa mwezi huu wa 10.
Mwezi wa 10.
Kwa hiyo tujitahidi sana.
Pale pale viwanja vya maonyesho Sabasaba.
Viwanja vya maonyesho pale Sabasaba, fika pale. Saa ngapi muda?
Okay, tutaanza saa 2 mpaka saa 10.
Saa 2 mpaka saa 10. Wanachama jamani, mmelisikia hilo?
Kila kitu kitakuwepo pale jamani. Njoo tu wewe mwenyewe ufuga njaa.
Kila kitu kitakuwepo pale. Inamaanisha kwamba wahi mapema sana. Saa 2 uwepo pale. Chai utaikuta pale.
Ndio, ndio.
Chakula kitakuwepo pale.
Maji, kila kitu utakuta pale.
Maji yatakuwepo pale. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kula fursa, unaendelea kushushia na maji. Mwisho wa siku unakuwa mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika kutoka ndani ya JATU SACCOS.
Kabisa.
Sio ya kukosa hiyo mwanachama. Lolote la kumalizia madam, ili tuweze kuhitimisha kipindi chetu.
Okay. Okay. Nimalizie tu na kauli mbiu yetu, tunasema kopa kwa malengo kwa wakati.
Rejesha kwa wakati. Na mtazamaji, nafahamu umepata kufahamu masuala mengi sana kutokea ndani ya JATU SACCOS, na nilikuwa na meneja mkuu wa kule Madam Esther Kiuya. Nafahamu kwa wale ambao walikuwa fahamu mikopo ambayo inatolewa ndani ya JATU SACCOS umepata kuifahamu, na masuala mengi na mengi sana ambayo yanaendelea JATU SACCOS umepata kuyafahamu leo katika kipindi hiki maalum kabisa. Mimi nikushukuru sana wewe ambao ulitenga muda wako ama wasaa wako kunitazama mimi mpaka wasaa huu, lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba usiache kucomment, kulike, kusubscribe, lakini pia comment yako pale ukituachia, labda una swali lolote ambalo ulikuwa unajiuliza, basi unaweza kutuachia pale na litajibiwa, nikutoe hofu. Lakini pia unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram tunapatikana kama Jatu_PLC, lakini vile vile Facebook unatupata kama JATU PLC. Lakini huku YouTube unatupata kama Jatu Talk TV. Subscribe sasa uweze kufaidi vipindi vingi vizuri kabisa kutoka ndani ya kampuni hii ya JATU PLC na nje pia. Unajua tuna mambo mengi sana sisi kama JATU PLC na fursa ziko kibao. Sasa fursa huwaga zinaanzia hapa, kwa hiyo ni vizuri zaidi uweze kusubscribe na kupata kufahamu masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kutoka ndani ya JATU PLC, JATU SACCOS na sehemu nyingine zote zinazohusiana na JATU PLC. Kufikia hapa mimi niseme sina la zaidi. Siku zote kalamu ikiisha wino basi haihitajiki kuvuta ama kuipepeta namna hii, kwa sababu tayari inakuwa ishaisha muda wake. Basi ndo kama na mimi hapa muda wangu tayari ushaisha. Ulikuwa na mimi Shamsa binti Hussein, nyuma ya kamera kasimama Josia Daniel kwa kushirikiana na Kelvin Bruno.